Mambo yanakwenda vizuri kwako, bila shaka mimi kwangu yako vizuri kabisa. Karibu sana, nakwenda kuzungumza na mwana hip hop anaitwa Trubadour, au sio?
Naam.
Truba ni rapper wa siku nyingi, lakini tuseme miaka ya hivi karibuni amekuwa kimya na amerejea kwa kishindo zaidi.
Naam.
Tuanze kwa tulipoishia. Kwa kipindi kirefu sana Truba sikusikii. Nini hasa ulichokuwa unakifanya?
Na kwa miaka kama miwili sijawa kwenye industry ya mziki kwa sababu nimekuwa na mambo mengine ya kijamii ambayo nimekuwa nikiyafanya.
Yeah. Okay. Okay.
Nimekuwa nikifanya shughuli za uhamasishaji, viwanda na uwekezaji kupitia taasisi ambayo ninaiongoza inayofahamika kama IYDO, ambayo ni Independent Youth for Development Organization, ambayo inamwezesha kijana kuwa huru kiuchumi.
Mm. Oh. Okay. Mm.
Kwa hiyo kwa sababu hip hop ni maisha tunayoyaishi, huwa tunaangalia namna gani tunaweza tukaleta output kwenye jamii zetu kupitia mambo mengine ambayo ni productive.
Mm-hmm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo niliwekeza muda kwenye jambo hilo, ambapo ndani ya hii miaka miwili nimeweza kuhamasisha kwa level yangu pamoja na kufanikiwa kuanzisha ajira mpya kwa vijana kadhaa ambazo zinashikika na sasa wanaendesha maisha yao.
Mm. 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 Okay. Well, nadhani ni muhimu zaidi tukufahamu upande huo hapo wa upande wa kijamii. Nasema ni hawa ni rapa wasomi hawa, au sio? Kwa sababu kwa kufanya hivyo bila shaka ni shule background imekupelekea kufanya hivyo, si ndio?
Na shule nimesoma SUA na kozi moja inaitwa Rural Development,
Umesoma wapi na nini? Mhm. Ni kiwango gani?
ni degree.
Oh, nice, nice. Nipe tano mwanangu.
Na
Ehe, mwaka gani hiyo?
nimemaliza mwaka 2014.
Okay.
Na kutoka mwaka 2014 nimefanikiwa kuendesha program mbalimbali kupitia taasisi ambayo nilianzisha mwaka 2015.
Mm. Okay. Okay.
Na tumeendesha program ambazo zinahusiana na watoto, kupinga unyanyasaji wa kijinsia na maeneo ya Iringa ambapo kuna kipindi changamoto hiyo ilikuwa ni kubwa sana.
Mm. Mm. Oh, okay. Mm.
Kwa hiyo sisi kama watu ambao kwenye jamii kidogo tunatazamwa, tukaona kuna namna ambayo tunaweza tukalitupia jicho jambo hilo.
Mm. Okay.
Na ndani ya miaka miwili ambayo tuliweza kuoperate hiyo program kwa kushirikiana na Mama Masenza ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa aliyepita, tulifanikiwa kupunguza hiyo changamoto kwa kiwango kikubwa.
Mm. Uh-huh. Okay.
Baada ya hapo, baada ya kuona hilo jambo limekaa sawa, tukaona tuingie katika jambo jingine ambayo ilikuwa ni program inayohusiana na uchumi moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo tukawa na mradi wa kuhamasisha uwekezaji wa vijana kwenye viwanda na biashara.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa na forums kadhaa pamoja na kuhakikisha vijana wanaanzisha biashara mpya, lakini focus yetu ilikuwa ni viwanda.
Mm. Okay.
Kitu ambacho tulikuwa tunakitaka ni kuhakikisha vijana wanawekeza katika namna ambayo ni small scale, lakini wanaweza kuajiri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulijaribu kuwa link na taasisi mbalimbali, kuwa link na taasisi za fedha, ambapo kuna vijana walifanikiwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo na vya kati katika michakato tofauti tofauti na wakafanikiwa kujiajiri na kuajiri watu wengine.
Oh. Okay. Mm. Uh-huh.
Na hiyo sisi tuliweza kuifanya ikawa visual, yani realistic, kwamba tunaanza, huyu jamaa hana mtaji kabisa, namna gani tunaweza tukafanya harakati hadi tukapata mtaji, namna gani hii biashara inaweza ikakua, namna gani huyu mtu anaweza akaajiri watu wengine.
Mm-mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tulifanikiwa kwa kiwango kikubwa, na tulivyofanya tathmini yetu ya mwisho tulikuja kugundua tumefanikiwa kuanzisha ajira mpya zaidi ya 200, na hawa watu wana watu wao nyuma yao.
Mm.
Kuna watu ambao walianzisha viwanda vya kuzalisha thamani hizi sofa set na nini.
Okay. Mm.
Kuna watu wanatengeneza mikanda ya gypsum, kuna watu wanatengeneza hizi fence wire kwa kuchukua mashine SIDO na sehemu zingine. Kwa hiyo kuna namna sisi tulikuwa linkage, tuna link kati ya hawa watu ambao wanataka kuwekeza na wadau.
Mm. Okay. Na sasa hivi ukiwa umerejea kwenye muziki na EP yako Baba Wawili, si ndio?
Na
Ni kusema kwamba umepumzika kidogo kwenye hizi shughuli au nini?
kupumzika kwenye hizi shughuli hatupumziki, lakini kwa sababu mziki tunaupenda na kuna namna tunafanya inspiration kwenye vitu vingine.
Eh. Aha. Okay.
Kwa hiyo tunajaribu kujigawa. Na pia tunakuja na program nyingine ambayo imetokana na programu iliyopita, kwa sababu baada ya kuona tunawasaidia vijana kuweza kuanzisha ajira mpya na kuanzisha viwanda, tukaja kugundua kuna sehemu ambayo tunairuka.
Mm. Mm. Mm.
Sehemu ambayo tunairuka tumekuja kugundua ni sehemu ambayo watu wanatakiwa kufanya maamuzi, ambapo Ni level za secondary schools hizi.
Okay.
Kwa hiyo tumekuja kugundua tunakutana na watu wanaotaka kuwekeza kwenye viwanda na biashara zingine, lakini wana elimu nyingine. Unakuta mtu ni mwanasheria ila kwa sasa anafanya shughuli nyingine.
Okay.
Tukijaribu kufanya research ni kwa nini huyu mtu anafanya shughuli nyingine, hakufanya maamuzi sahihi kipindi anachotakiwa kufanya maamuzi. Kwa sababu tunaamini kama angefanya maamuzi sahihi ya kuchagua ni nini anataka kufanya, hata kama asipopata ajira, kuna namna atacheza na kile kitu chake hadi kitamletea matokeo.
Ah.
Kwa hiyo sisi tumerudi nyuma kidogo, tumejiangalia wenyewe.
Yeah, okay.
Mimi nimesoma kilimo, lakini sifanyi kilimo, nafanya vitu vingine kabisa. Mimi kwa sasa najishughulisha zaidi na ujenzi, na nimekuja kugundua sasa hivi ndio kitu ninachokipenda.
Okay.
Kwa hiyo nimeweza kuanza, kwangu hiyo ni true story.
Yaani hiyo ni true story kwako? Okay.
Yani mimi ninapenda sana ujenzi, yani ya hizi construction ndo issue yangu.
Lakini SUA umesoma kilimo na haulimi.
Nimesoma kilimo na silimi kabisa, kwa sababu nilifanya maamuzi, kwa sababu nilijua nikisoma SUA nitapata mkopo, pia ni chuo cha serikali, pia kulikuwa kuna program zile za kilimo kwanza na nini, kwa ni influence, ila sio kitu changu, ndo uhalisia.
Okay. Okay. Wengi pia wanafanya hivyo. Yeah. Okay.
Kwa hiyo sisi tumerudi nyuma kidogo kuwawezesha vijana. Tunataka kuwapa vijana elimu ya kufanya maamuzi sahihi katika muda sahihi. Haijalishi kutakuwa kuna changamoto gani wakati anataka kufanya maamuzi sahihi, lakini akifanikiwa kupita kwenye yale maamuzi anayoyataka, tunaamini kwa namna yoyote ataweza kupata hela kupitia kitu chake. Kwa mfano, kwa mtu ambaye amesoma sheria akiwa anaipenda, ikitokea amemaliza, kwa namna yoyote atakuwa mwanasheria mzuri, akifungua fame lazima itapata wateja kwa sababu ya jinsi ambavyo atakuwa ana operate mambo yake.
Okay. Sure.
Lakini kama ulisoma sheria kwa influence ya wazazi, familia, au kuna kesi zishatokea kwenye familia, au kwa kusema huyu aende sheria, huyu aje kutusaidia baadaye.
Ehe.
Hatufanyi vitu kwa ajili ya kuja kumsaidia mtu. Tunafanya vitu kwa ajili ya kujisaidia wenyewe kwanza, alafu baadaye watu wengine watafuata.
Okay.
Na hiyo inatusaidia kuwa na performance, kuweza kuperform kwenye kile kitu ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo sisi tumekuwa na programu hii mpya ambayo tunaenda kuilaunch sio muda mrefu, ambayo tutakuwa tuna deal nayo kwenye secondary schools hizi.
Okay.
Tutakuwa na clubs kadhaa, tutakuwa na makambi, tutakuwa tuna workshop ambazo watoto tutawawezesha kwenye vile vile vitu ambavyo wanataka kuvifanya, lakini tutatilia mkazo. Yaani mtu asiache njia yake kwa sababu ya changamoto. Asienda kusoma ualimu kwa sababu anajua ajira uhakika, wakati ajira sasa hivi pia kwenye ualimu sio uhakika.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo ila ukisoma ualimu ikiwa ni kitu unachokipenda, kwa namna yoyote umemaliza una ajira, utafungua center ya tuition, utafungua daycare, unafanya kwa passion.
Yeah, man.
Kwa hiyo sisi tumekuja kugundua ukifanya kitu unachokipenda kwa namna yoyote utapata hela.
Yes.
Kwa hiyo mimi kama mfano sijasoma engineering na nini, lakini nafanya ujenzi na na enjoy. Kwa hiyo nimeanza kutafuta hela from nowhere. Yaani kwamba nimekaa tu home nawaza hivi mimi ninapataje hela nje ya nilichosoma, kwa sababu si enjoy na sijawahi kufanya kazi hiyo.
Yeah. Okay.
Nikaona tu naweza nikaanza kuzunguka, nikapitia site, nikakutana na mwenye site, nikamwambia hapa mimi naweza nikafanya 1 2 3, gharama zangu ni hizi, na unaanza kupata hela ya kwanza bila kuweka mtaji.
Ah.
Naam, kuna namna nyingi. Hiyo nimetolea mfano wangu, lakini kuna watu wengi wako nyuma yangu ambao nao wanafanya vitu vingine katika mfumo ambao mimi nimeufanya. Nao ni graduates, wamesoma vitu vingine lakini hawakufanikiwa kupata ajira, ila wakafanikiwa kufanya vitu vingine.
Okay.
Nao wakaiona program katika jicho ambalo mimi naielezea sasa.
So kwa mfano wako wewe mzee, sasa hivi umeshaanza kuingiza pesa kupitia passion ya kujenga, ujenzi.
Kwa tutai execute kwa pamoja. Naam, tuna survive kwa maana kwamba ikiwa unaweza ukakimu mahitaji yako.
Ah, okay. Na unafanya kwa passion tu yani.
Na mimi nafikiri ni napenda na enjoy. Yani mimi nikiwa site kwanza nafanya kazi. Nikiwa site nafanya kazi. Alafu uzuri wa kazi hizi ukiwa una enjoy ni kwamba unaweza ukawa una site yako ambayo ina watu kadhaa, ina watu 10.
Yeah. Yeah, okay.
Lakini ukimtoa mtu mmoja kati ya watu 10 ukasema mimi nitafanya kazi ya mtu mmoja kati ya wale, kuna hela kwanza unayoingiza day, alafu kuna hela ambayo unapata kama faida kwa sababu mchongo wote unakuwa umeframe mwenyewe, unajua ninapata kiasi fulani.
Okay. Yeah.
Lakini mwisho wa siku ukitaka kufanya kazi pia unapata hela direct. Kwa hiyo kitendo cha kuweza kupay bills, kuwa na ofisi ambayo inajiendesha, mimi naamini ni mafanikio.
Yeah.
Alafu umeanza kufanya hivyo kutokea wapi? Kutokea hakuna mahali ambako umetokea. Hakuna mtu alisema chukua huu mtaji nyumbani. Hakuna mtu ambaye alisema unatakiwa kufanya kitu hiki. Umefikiria mwenyewe kitu gani ninakipenda, namna gani naweza nika execute huu mchongo, na ukaanza nao na ukaona kweli ninaaminika na ninaanza kupata hela.
Okay.
Nafikiri ni jambo la msingi sana.
What if ungekuwa umesomea hiyo Hiyo unachokipenda.
Naamini ningeperform zaidi.
Ungejiona ungekuwa wapi sijui.
Ningekuwa mbali sana, ningekuwa mbali sana kwa sababu kuna watu ambao wamesoma hiki lakini jinsi na operate wana admire kwamba aisee unafanya katika namna ya tofauti, kwa sababu sisi hii shughuli ya ujenzi tunaifanya kama fame.
Yeah. Ah. Very nice. Yeah.
Yaani kwamba ukija ofisini ni kama ofisi yenu ilivyo nzuri, ila ni ujenzi.
Okay. Okay.
Utakutana na picha za majengo, picha za ramani, picha. Ni sehemu ambayo ukikaa una enjoy, sehemu ambayo unakuwa tofauti ukiwa site tu.
Nice, nice.
Kwa sababu site kunahitaji, kuna namna yake, kunahitaji nguvu, yani hakuna urembo.
Yeah.
Kuna namna ambayo unatakiwa kufanya kazi. Ila ukirudi ofisini ni kama ofisi ya mtu yoyote. Yani ofisi ambayo ni nzuri, ina kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo tuna enjoy ku upgrade aina ya kazi ambazo zilikuwa zinaonekana sio za maana sana, lakini zina kipato. Na kuna mafundi tunafanya nao kazi ambao jinsi ambavyo tunafanya nao kazi inakuwa kama familia.
Okay. Yeah.
Tunatarajia kuwa na mambo ya bima za afya, kuwa na nini. Yaani mchongo wetu sisi uko rasmi.
Okay. Kwa hiyo uko na washikaji wengine mmejiunga pamoja.
Na tuko watu wengi, kwa maana ya kwamba watu ambao tuna execute program au tuna execute hiyo kampuni, na pia kuna watu ambao ni wafanyakazi wa muda mrefu.
Yeah.
Na kwa hiyo tunafanya kama washikaji ili jambo liende.
Okay.
Na
Na base ni Iringa, si ndio?
base ni Iringa, lakini tunatarajia kufungua ofisi Dar es Salaam very soon.
Oh, nice. Nice.
Yeah.
Ndio jina ya hiyo taasisi ama ni kitu kingine tofauti?
Hiyo sasa ni yani taasisi inaitwa IYDO ambayo ina execute program mbalimbali.
Oh yeah.
Lakini matokeo ya hayo ndio unakuta kuna The Basic Construction ambayo ni kampuni sasa.
Ndio hiyo ya ujenzi, sio?
Ambao kuna one to one ambayo hiyo ni kwa ajili ya marketing na vitu hivyo. Kwa hiyo kuna kampuni zinazalishwa kutoka kwenye IYDO ambayo ni NGO.
Ah, mle mle. Okay.
Na
Okay. Kwa hiyo katika research mkagundua kwamba kuna vijana kibao mzee wamesoma makozi, wamepoteza tu muda lakini moyo hakuna kabisa.
muda tunapoteza muda mrefu sana.
Yeah.
Mimi light ningekuwa nimejua form 4 ilikuwa elimu yangu ya mwisho.
Yeah.
Baada hapo ningetafuta chuo chochote cha ufundi, aidha kwa kusoma diploma mpaka kuja kufikia degree, lakini njia yangu isingekuwa ndefu kwa kiwango hicho.
Okay. Yes.
Naamini kama ningeishia form 4, kuna namna ambayo ningeanza kuingiza hela miaka miwili mbele.
Kweli kabisa.
Ningeanza kufanya kitu ambacho ni practical na vitu vingine. Kama practical hii nimeanza kuifanya ndani ya muda mfupi na enjoy na ina matokeo, naamini kama ningeanza muda mrefu ningekuwa mbali zaidi ya ambapo ninajiona kwa sasa.
Yeah. Okay.
Naam.
I think Trubadour ameongea kitu cha muhimu zaidi. Anyways, hapa inabidi nikuite jina lako la cheti chako.
Naam, George Mwalusamba.
George, yeah.
Naam.
Hapa inabidi nikuite George.
Na
Tukiingia kwenye hip hop tutakuwa nakuita Trubadour. So George, alichokizungumza hapa ni cha msingi sana kwa kweli. Kuna watu wanafanya kazi, unaona, unajua ukiamka asubuhi unafikiria kwenda kwenye hiyo kazi unayoifanya, unahisi kama umepigwa mwili mzima kwa sababu hauipendi ile kazi, unaona, ya majukumu.
kama adhabu upende, unafanya kwa sababu ya majukumu ulionayo na kuingiza kipato.
Sure. Lakini ukifanya kile ambacho unakipenda, unaenjoy, wanasema huoni hata kama ni kazi kwa sababu ni passion yako, ni kama hobby, si ndio?
Na ni kazi ya unapenda kufanya hivyo. Na
Yeah. I think pia tatizo huwa lipo pia kwa wazazi kutaka kulazimisha watoto wasome kozi ambayo anadhani yeye itamfaa mtoto, wakati mtoto hana passion.
itamfaa kwa
Mtoto anakuwa na adabu tu. Yeah.
ndoto ya mzazi sio ndoto ya mtoto. Mtoto ana ndoto yake ambayo anaweza akaifikia kirahisi ikiwa ameweza kupursue hiyo ndoto yake.
Oh yeah. Okay.
Na
Nimependa sana hiyo movement mnaifanya. I hope itafanikiwa sana na itafungua milango kwa watu wengi sana. Au sio?
shukran sana, shukran sana.
Well, so to switch kwenye character yako nyingine kama mwana hip hop. Kwa hiyo kipindi hicho ulikuwa una rekodi pia wakati unaendeleza na hizo mishemishe.
Naam, nilikuwa nikipata nafasi ya kuja Dar es Salaam na rekodi, na kule pia nimekuwa nikirekodi nyimbo nyingine, ingawa nimefanikiwa kutoa tatu kati ya hizo ambazo nimeona zina fit kukaa kwenye hii EP.
Aha. Okay.
Na pia kwa sababu ya mazingira yangu nimejikuta ninaweza nikafanya mziki wa tofauti kidogo. Kama umefuatilia hii nilikuwa na rap sana.
Yeah. Yeah, nimeona zamani of course Trubadour alikuwa na rap ngumu nyeusi sana. Lakini sasa hivi nimeona unatengeneza muziki yani.
Kiutu uzima, yani naimba kidogo kwa sababu naona nikiimba nafurahisha pia, si boy.
Yeah. Okay, yeah, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo napenda kufanya pia kitu ambacho kitawafurahisha watu wengine.
Nini kimefanya uchange?
Watu ambao ninakutana nao sasa hivi ambao wananirekodia pia wamesema, wamependa kusema jaribu hii, jaribu.
Ah, okay. Yeah.
Kwa hiyo nimejikuta ninapofanya nazidi kuwa sawa sana.
Okay.
Naam, na wakati tukiendelea na hizo program na nini, hapa katikati kulikuwa kuna mambo ya uchaguzi ambayo tulitia nia Jimbo la Iringa Mjini.
Yeah. Wewe?
Naam, niligombea jimbo la Iringa Mjini.
Okay.
Na hiyo sikugombea, naam, sikugombea kwa kutaka, niligombea kwa kuambiwa na watu.
Ubunge. Oh, nice. Watu walikuwa, kwa sababu walikuona kwamba unafaa.
Kwamba wameona kwenye hizo movement nyingine. Yaani nimekutana na vijana wengi na wazazi wao ambao wameweza kushiriki kwenye program zetu kiasi kwamba wakasema kuna namna ambayo unaweza ukawakilisha.
Yeah. Mm. Mm.
Ingawa sasa utayari haukuwa kwa kiwango hicho, kwa hatukuandaa mazingira mazuri ya watu kuwa wanajua kwamba tutaingia kwenye jambo hilo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tuna watu wengi nje ya mfumo.
Mm.
Kwa hiyo kati ya watu ambao walikuwa, mimi wanapenda kuniita mbunge bila posho kwa sasa, kwa sababu wanaamini nilikuwa na deserve. Kati ya watu ambao walikuwa, nafikiri Iringa nzima wanafahamu kwamba mimi nimegombea.
Okay. Eh. Okay.
Wanajua.
Okay.
Wamegombea watu wengi, ila mimi ninajulikana kwamba nimegombea kwa sababu nje ya mfumo nilikuwa inajulikana kwamba nipo.
Mm. Mm.
Nikiweka picha yangu karibia watu wote mjini wanaweka kwamba huyu jamaa anagombea, ambao sio kila mtu alipata nafasi hiyo.
Yeah. Mm. Ah. Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao hawakuwa kwenye nafasi ya maamuzi, lakini walikuwa wanataka huyu jamaa asogee kwa namna yoyote.
Mm. Yeah.
Naam, kwa hiyo na enjoy iko pia.
Ulitia nia kupitia chama gani?
CCM, Chama cha Mapinduzi.
Aha. Kwa hiyo kwenye zile kura za maoni pale hazikutosha.
Za maoni hazikutosha. Naam.
Lakini uliperform vipi? Ulikuwa kwenye ranki gani?
Sikuwa vizuri.
Okay.
Sikuwa vizuri.
Mhm.
Sikuwa vizuri kwa sababu kati ya, yani sura za ndani zote kwangu zilikuwa ni mpya.
Yeah.
Lakini kitu kizuri kuhusu Chama cha Mapinduzi ambacho nilijifunza pale, kujua potential ya mtu ni rahisi.
Yeah.
Yaani kwamba baada ya hapo watu wote wanajua kwamba kuna huyu binadamu ambaye anawakilisha katika level hiyo.
Mm.
Lakini wale ambao walikuwa kwenye level ya maamuzi ambao wanaitwa wajumbe, wale wana maamuzi yao.
Mm. Okay. Kwa hiyo ni kama vile ulipata platform ambayo kuna watu sasa wameshajua kwamba Bwana George ana potential.
Yuko sawa, ambayo na ndio kitu kikubwa ambacho huwa napenda kuhusu chama changu ni hicho, kujua kwamba kuna mtu yuko sawa na kupeana nafasi sawa, ingawa kuna watu wa kufanya maamuzi ambao ni wajumbe wanatoka mitaani ambao ulitakiwa kudeal nao mapema, na huo ndio uhalisia.
Tumwangalie kwa jicho la ziada. Yeah. Mm. Okay. Mm. Okay. Mm.
Yani hawa watu walitakiwa kuwa watu wako wa karibu muda mrefu.
Okay.
Kama una sera zako unatakiwa kuwaelezea mapema, wajue kabisa huyu ni mwenzetu, akipata nafasi ataenda kufanya 1 2 3, hutakiwi kuwashtukiza, hawezi kufanya maamuzi pale.
Mhm. Mhm. Okay.
Kwa ni hoja ya msingi.
Mm.
Lakini wale viongozi wote wana uwezo wa kuona potential ya kila mtu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilipenda sana.
Kwa hiyo Iringa mjini, si ndio?
Na
Pale tukisema George aka mbunge asiye na posho, watu wanakufahamu.
wanaelewa kwa Iringa wanaelewa sana kwa sababu ya hizo platform zangu kadhaa. Kwanza nimekuwa niki rap, pia nimekuwa niki execute hizo program, pia nimegombea, pia tuna ofisi hiyo ambayo ina watu wengi nyuma.
Oh yeah.
Kwa hiyo tukizungumza kwamba tunataka kuleta matokeo ya kiuchumi kwa binadamu tunao deal nao, tunamaanisha, yani ukiniuliza wewe umeanzaje kutafuta hela, of course naweza nikakuelezea.
Mm, yeah. Yeah. Mm.
Yani mimi nikiwa na darasa la kufundisha, mimi sio inspirational speaker.
Yeah. Yeah.
Wale ambao kwa kusoma vitabu, mimi kwa kufanya.
Mm-mm.
Kwa hiyo mimi naelezea story yangu tu ambayo ukiona inakufaa namna gani tuliweza kupata mitaji kidogo, unaweza ukavutiwa nayo.
Yeah. Okay. Yeah.
Namna gani watu wangu wa karibu wamepata mitaji, namna gani unaweza uka capture market ya kile unachokifanya, namna gani unaweza ukafanya branding.
Mm. Okay.
Sitanii na maanisha.
Mm. Okay.
Ni tofauti na ndio maana waga nawaambia hata baadhi ya rafiki zangu, hata kwenye music kuna namna ambayo kuna wasanii wamekuwa wakiongea zaidi kuliko wengine, lakini hawajawahi kufanya vitu vya kushikika.
Yeah.
Ni story ya kwamba fulani ni msomi anaweza akazungumza zaidi, lakini hawezi kuzungumza zaidi kwa sababu ni nini amekifanya kupitia hicho kitu chake alichonacho.
Mm. Yeah. Yeah. Eh. Yeah.
Wherever amesoma nje, hajasoma nje, ni nini amewahi kufanya from nowhere kwa kurecall mazingira ya watu wengi, basics.
Mm. Yeah. Yes. Uh-huh.
Yani watu maisha yetu yapoje, yako hivi.
Yeah.
Hawa jamaa wanaweza wakabadilishaje hali zao za kiuchumi kwa namna moja au mbili au tatu.
Mm.
Umefanya?
Yeah.
Ikiwa umefanya una mifano. Ikiwa hujafanya hatukuruhusu kuzungumza kwa sababu uhalisia hujui.
Mm. Yeah.
Sisi tunajua tumekwamaje, tushanunua gari, ushauza. Yaani ushakuwa una hela, ninunue gari nifungue ofisi, unapima.
Mm. Mm. Yeah.
Unanunua gari unafeli.
Mm.
Kwa sababu unajikuta una gari, huwezi kujaza mafuta, huwezi kufanya nini. Unajikuta una ofisi, unapata hela ambayo ni mwendelezo. Wewe umewahi kuwa kwenye kwenye mazingira hayo?
Okay.
Au unapiga simu kwa kaka kutumia hela na nini? Yaani uko katika mazingira hayo ila umesoma.
Yeah.
Kwa wasanii wengi tulionao, sidhani kama wanatakiwa kupata nafasi hiyo ya kuzungumza ni namna gani watu wanatakiwa kuwa bila kufanya hicho kitu ambacho wanatakiwa kukifanya.
Yeah. Okay.
Naam.
Nice, nice, nice. I think kwa watu wengi ambao walikuwa nakufahamu Trubadour Rapper, leo hii watakuwa na kuona ni mtu wa tofauti sana na potential yako ni kubwa sana katika hiyo katika huo mrengo wa uongozi na vitu kama hivyo.
Naam.
Of course hata mimi niko surprised kwamba wewe uko huu upande huo pia. Shout out sana mzee.
Naam, naam. Shukran sana. Naam.
Naona kabisa mbunge asiye na posho very soon atakuwa mbunge mwakilishi huko Iringa na kwingine. I see, big up sana.
Naam, naam. Shukran sana.
Naona kama vile huu wito unaanza kufunika passion yako ya hip hop kabisa.
Sio sana kwa sababu ili kuweza kurelax na haya mambo mengine yote ambayo tunafanya duniani tunajikuta tunaimba. Kwa hiyo hakuna namna ambayo hili jambo jingine linaweza likaachwa nyuma.
Okay.
Alafu pia hatuwezi kuliacha hili kwa sababu kuna watu ambao tunatakiwa kuwafikia kwa namna hiyo.
Oh yeah.
Sio kila mtu anaweza akanisikiliza nikiwa katika upande huo wa kuzungumza vitu hivyo serious. Kwa hiyo kuna namna ninaweza nikaviongea kama hapa, kuna namna naweza nikaongea kwenye vipindi vya vijana kabisa.
Yes.
Nitaongea kitu changu ambacho ni kitu chao, lakini kuna namna nitaongea vitu vyao moja kwa moja.
Yeah.
Yaani nitaongea vitu vyangu ambavyo ni hivi vya kujenga, alafu nitazungumza na vitu vyao ambavyo ni vitu vyetu kwa pamoja.
Okay.
Kwa hiyo ninaunganisha ili kuweza kuhakikisha kila ambacho nahisi kina matokeo, kila mtu kinamfikia.
Oh, nice. Nice. So tuongee kuhusiana na hii EP, iko tayari inapatikana Baba Wawili.
Naam, Baba Wawili imeshatoka, inapatikana Audiomack na pia naisambaza kwa WhatsApp.
Oh. Okay.
Naiuza moja kwa moja. Na pia naiuza kwa shilingi 10,000 tu.
Unauzaje? Okay.
Kwa shilingi 10,000 kwa wateja ambao ni wateja. Lakini kwa watu ambao tayari tushauziana hapa na pale wananunua kwa bei zao.
Oh yeah.
Sipangi mimi. Kwa kuna mtu anaweza kanunua 30,000, kuna mtu ananunua 50,000, kila mtu ana value ya kazi ambayo anaona umefanya na ukaribu ulionaye.
Okay. Yes.
Kwa hiyo ninauza client wengi wangu nawajua.
Oh yeah.
Kwa sababu mimi pia sijauza album moja. Sijauza EP tu.
Yes.
EP hii ni kama kitu cha tatu kuuza. Nilishauza, kuna album inaitwa Mwalusamba nilishaitoa katika underground level.
Yes.
Nishatoa ile, nishauza. Nishauza inaitwa nini, mixtape inaitwa Supernova.
Okay.
Level ile niko chuo na niliuza sana kiukweli. Yani kwa level yangu ambayo nilikuwa nayo na jinsi ambavyo watu waliichukua, kuna namna mwenyewe nilishangaa.
Yeah.
Alafu pia kwenye social platforms hizi, mi ingawa sikuwa katika level hiyo ya kuboom blast kwa kiwango hicho, lakini nilikuwa nikitoa mziki unafanya vizuri.
Okay.
Yani downloads nilikuwa naziona kipindi watu hawadownloadiwi kwa kiwango hicho.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa nikitoa katika mazingira yangu, unaangalia downloads 40,000. Hata sasa hivi ukiangalia historia yangu kwenye mitandao sio ndogo, sio ndogo.
Upo sana, yeah, sana.
Na kuna namna ambayo huwa nazikuta nyimbo zangu sehemu ambazo sizitarajii.
Yeah.
Naenda kuzungumza kama George Mwalusamba, ila watu nasikizaga sana ile ngoma yako ile. Nagundua kumbe kuna namna nawafikia sana watu na sitaki kupuuza.
Yeah. Okay.
Ile ngoma ile, ila katika mazingira ambayo nilitaka nisionekane kabisa niko kwenye mazingira hayo.
Kuna huo.
Hata ofisini kwangu anaweza akaja mtu akasema, vipi Trubadour nimemkuta, ila kuna wateja.
Oh, nice.
Kwa hiyo kuna namna hizi mbili zinafuatana na mimi si blame yoyote. Yaani zote nahitaji kwenda nazo kwa sababu kila sehemu kunahitaji kuwa na matokeo yake.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo vyote tutavifanya.
Oh, nice. Okay.
Na
So EP na track tatu umesema.
EP na track tatu. Track ya kwanza inaitwa Polisi. Nimemuimbia mwanamke polisi ambaye nilimkuta wakati niko kituoni, ni storytelling nafikiri.
Yeah.
Alafu ya pili inaitwa Amenichanganya, ambayo ni mwanamke, nimempenda mwanamke wa mtu mwingine, kwa maana ya kwamba nimeona mwanamke hatendewi vile anavyotakiwa kutendewa.
Okay. Yeah.
Value ya huyu mwanamke ni kubwa kuliko ambavyo mwenye mwanamke anamfanyia.
Yeah.
Kwa hiyo nimemuomba huyo mtu mwanamke wake ili nimuoneshe namna gani huyu mwanamke anatakiwa kufanyiwa. Alafu wimbo wa tatu unaitwa Baba Wawili. Kwa hiyo na maana baada ya kuwa na polisi na kumpenda mwanamke mwingine, na wanawake wawili wanapendana, niko nao.
Okay. Ah, okay.
Na kwa hiyo
Connections na connect hizo.
nilitaka iwe hivyo.
Very, very creatively done, au sio? So EP inaitwa Baba Willy. Mi nimesikiliza nyimbo ni kali sana mzee.
Shukran sana.
Nimependa ulivyobadilika. Kama ulivyosema kuna kuimba mle ndani vile vile. Of course game yako katika uandishi bado ni sharp kabisa.
Naam.
Unaona? Kwa hiyo nilichopenda tu ni kwamba sasa hivi unaweza ukawachukua pia hata watu wengine ambao sio ngumu nyeusi.
Naam, na hizi nyimbo baadhi ambazo nimetumatuma kwa wakina dada, naona wanaweza kuimba mistari safari hii.
Unaona sasa eh?
Yani anaweza kaimba zile sehemu nilizoimba, anaweza kakalili kwa sababu mistari nimeipa gap tofauti na zamani. Sasa hivi narusha maneno machache ambayo mtu atayaelewa, ila misingi inabaki pale pale.
Okay.
Kwa hiyo nimeimba kwa misingi, lakini kwa kurahisisha kidogo kila mtu aweze kucapture namna gani nawasilisha kitu changu.
Okay.
Na
Unaweza ukatupa mstari wowote kati ya hizo nyimbo tatu kwenye EP?
tunaweza tukafanya.
Okay.
Naam. Hii polisi inasema njoo underground we keep balling and in love we keep falling, kwenye heartbeats we keep flowing, I'm going, matatizo we are solving. Mara ya kwanza kumwona nilidata, nilikuwa Central nimedakwa nimesanda, nikaona ghafla amepita huyu dada, majibu ya maswali moyoni alijaza. Yeah. Mwendo utadhani misi, mikono laini utadhani ya kamati mwizi. Ni polisi anafiga iloshiba nkasizi, jinsi anavyoita kaka pigwa, sikumchelewesha. Baada ya dhamana nikamfuata ya moyoni nikamweleza, tunafanana tukiwa wote napendeza, alikaza ila mwisho wa siku akalegeza. Time hii tuko wote mazoezi, yuko smart IC kama watu wa mapokezi. Sio siri nampenda polisi, huwa na feel still hata kumwacha golini. Ana sauti kama diva utadhani sio mkinga, uliza viuno anavyokata kama scissors. Namna hiyo.
Okay, hiyo inaitwa Polisi na tracks zingine mbili zilizopo kwenye EP hiyo. So mimi nakuwekea link kwenye description ya hii video na kuwekea Audiomack ambapo unaweza ukasikiliza tracks zote hizi kwenye EP hii. Na kwa wale ambao wangependa kusupport kwa namna nyingine tena hiyo ambayo unasema, wanaweza wakakupataje?
Naam, huwa natoa namba yangu ya simu, naam, ambayo ni 0653 11 84 13.
Okay, wapi mzee?
0653 11 84 13. Unanipigia, tunazungumza biashara, kinajifunga. Na hata kama utakuwa unataka tuzungumze hayo mambo mengine ambayo nimekuwa nikiyazungumza, nakaribisha sana.
Okay. Yeah man.
Na nimeruka kitu kimoja nilikisahau, ambapo baada ya kuwa tume launch ile program ya viwanda na biashara, tulipata nafasi pia ya kuzungumza duniani huko.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza, watu wengi wana mitaji hawana ideas.
Yeah.
Mimi baada ya kufanya hizo interview, nafikiri watu ambao nimekutana nao ni zaidi ya 100, ambao mtu anakuambia oya, mimi nina milioni 3, naweza nikawekeza kwenye nini? I say sisi tuna kikundi chetu, tuna milioni 7, tunaweza tukapata hizo mashine za kutengenezea mikanda ya gypsum.
Yeah.
I say kwa hiyo ni jinsi ya kucoordinate tu hivi vitu. Ndio maana mimi ninaishauri sana serikali kuingia kwenye practical zaidi kwa hawa vijana ambao wanajiajiri kuliko story.
Yeah. Okay.
Kwa sababu mimi katika level yetu ya utekelezaji tumeona inawezekana.
Okay.
Sembuse kwa serikali ambayo ina resource. Sisi hatuna resource yoyote, lakini tumefikia watu 100 wanakuambia tuna fedha.
Okay.
Sasa kuna wale ambao wanataka kuangalia namna gani wanaweza wakashirikiana na nyinyi na nini na nini na nini.
Okay.
Sasa kuna watu wana fedha 100 na milioni 3 na milioni 7 na milioni 2 na milioni, kila mtu anataka kufanya kitu. Je, wizara inajua kwamba kuna hawa watu?
Okay.
Tunatakiwa kwenda zaidi ya ambavyo tunaenda.
Kuna watu wengi sana wa diaspora wanaulizaga haya maswali alafu hatujui tuwaambieje. Mtu labda amekwenda, yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko wapi, yuko nchi za watu, amepata Mungu kamjali, amepata fedha zake sana, anataka kuja huku Bongo, anajiuliza nina milioni 200 hapa, nataka nikawekeze Tanzania, sasa nafanyaje?
Na
Hiyo service unaweza ukaitoa hiyo, si ndio?
hiyo service tunatoa.
Kumpa like, ramani, okay sawa, una mia, kuna opportunity hapa hivi na hivi, sio? Si ndio?
Hiyo service.
Anaweza aka contact na wewe hiyo.
Naam, hiyo service tunatoa kwa uhalisia.
Alright.
Yaani kwamba tunaijadili hiyo biashara na matokeo tunayaona.
Okay.
Alafu sisi tunapenda kupendekeza biashara ambazo mwisho wa siku hazina hasara sana. Kwa mfano tukisema tunafungua sehemu biashara ya matofali, Hiyo biashara haina hasara.
Okay.
Tunataka kutengeneza kuwa na kiwanda kidogo cha fencing wire kwa sababu huku watu wanazihitaji, wana mashamba, wanafuga, haina hasara.
Yeah.
Tunataka kutengeneza mikanda ya gypsum, haina hasara, haiharibiki. Kwa hiyo tunapenda kupendekeza biashara ambazo mwisho wa siku hasara ni ndogo.
Okay.
Naam, labda price icheze, lakini mwisho wa siku cost of production zinakuwaga ndogo siku zote kuliko bei ambayo utachaji.
Okay.
Kwa hiyo tunazungumza vitu halisia ambavyo nafikiri watu vyuoni huko ndio walikuwa wanatakiwa kuzungumza hivi kuliko kufocus sana kwenye vitabu.
Na kujibu mtihani.
Uhalisia na mtaa unasemaje? Sisi tunakuja kimtaa, mtaa unataka hivi.
Yeah.
Tulitoka huko ila mtaa tumekuja kuona tofauti.
Okay.
Mtaa una principles zake ambazo sasa sisi tunazipeleka principles za mtaani shuleni.
Okay.
Kuenda hizi principles zote ili mjue mtaa, mkirudi mtaani mtaofa nini.
Okay.
Na
Sawa sawa, basi fanya hivyo kama unataka wewe ambaye umekuwa ukiuliza, naonaga kwenye comments bana Sky na vipi naweza kuwekeza nini? Trubadour aka George na Sai kashaisema namba yake hapo, so unaweza uka contact naye na akakupa ramani na direction nzuri sana. So mtandaoni unapatikanaje mzee?
mtandaoni napatikana kama Truba TZ. Truba TZ mitandao yote, ila Twitter tu ndo napatikana kama Asanga Luisi.
Truba TZ. Okay. Okay, sawa. Bana Truba, nimefurahi sana kuwa na wewe hapa. Sikutegemea kama ungenipa madini hayo.
Na
Nijua leo tungekuja kuongea tu masuala ya hip hop na nini, lakini nime gain kitu kikubwa sana, na bila shaka na mtazamaji wa hii interview, kama umeweza kusikiliza mpaka mwisho, I'm telling you, bila shaka utakuwa umeondoka na kitu cha msingi sana. Cha mwisho ungependa kuambia nini?
kwanza ni kushukuru sana kwa nafasi ulionipa na nafarijika kuweza kuwasilisha kile ambacho nimewasilisha.
Yeah. Yeah, man.
Na pia nimeenjoy ulivyosema hii picha yangu mpya inaificha picha yangu ya muziki. Ni kweli. Na angalia hata jinsi ambavyo tumezungumza sana, tumefunika sana.
Kabisa. Hey, yeah. Tumefunika kabisa hip hop. Yeah.
Kwa hiyo
Kinakuja subconsciously kwa sababu ni kitu ambacho kimekuvaa zaidi sasa hivi, and it's nice.
naam, kwa hiyo nitoe wito wangu tu kwa Watanzania kuweza kupeana support kwenye kazi zetu zote tunazozifanya na pia kuweza kushiriki kwenye zile program ambazo tutaendelea kuzifanya.
Yeah. Yeah.
Na pia kwa wasanii tuendelee kupendana kwa sababu upendo ndio utatuwezesha kufika kule ambapo tunataka kufika. Naam, shukran sana.
Basi asante sana pia wewe ambao umekuwa nasi kwenye mahojiano haya. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.